Tena kutoka kaunti ya Kisumu, kutoka kaunti ya Mombasa. Hii leo tumeweza kutembelea mojawapo ya familia ambao kwa sasa wameweza kufanikiwa basi kuwa wale wa Kenya wa kwanza kutembelewa, manake kwa sasa ni mida ya saa 1:30 hivi. Kwa hivyo kwao basi huenda wakawa na wakati mwema wakaweza kushughulikiwa kwa mapema na kuendelea na shughuli zao, na akiwa basi ni Jumamosi pia. Niko na baadhi ya wakazi hapa labda katika eneo hili la Shanzu, na niweze moja kwa moja kumuuliza labda mami, tueleze shughuli imefikia wapi kuanzia sasa, majina yako
Jina langu ni Millicent Muthoni Munene. Yes.
labda kuanzia uanze, labda shughuli imekuwaje, umeionaje?
Nimeona mmenivamia hapa nyote, including DCI, including Assistant Commissioner, including wengine na nyinyi na watu wa press. Ninashukuru kwa sababu nimekuwa karibu mtu wa kwanza kufanyiwa hii kazi. Kwa hivyo kesho sitakuwa na haja ya kukimbia nyumbani by 6 o'clock because I will have already finished my job.
Na wewe ukiangalia kwa sasa safari yenyewe ikoje, unaonaje maswali, unaridhika nayo?
Ninaridhika na maswali, lakini kuna mengine ingewekwa kidogo ya kusaidia wale. Kuna pahali pengine ingewekwa maswali mengine ya kusaidia.
Na process yenyewe ina urahisi gani? Manake wewe pia ni mtu uliokomaa, unaonaje?
Process ni nzuri, lakini vile nimeona hii maswali siku 2 serikali imeweka haitoshi. Hata wakifanya mpaka 31st August haitatosha, kwa sababu tayari tutachukua kama half an hour hapa, na hata ikiwa 20 minutes, ikiwa kuna nyumba kama 10, hiyo itakuwa masaa mangapi?
Kwa nini unasema hivyo?
20 minutes times 10, 200 hours divide by 12. It will not be possible to finish the process within the time the government has put.
Kwa hivyo kwako wewe ungetaka muda zaidi
Taka iende mpaka mwisho wa Septemba ili kila mtu awekwe. Na tena ninashukuru kwa sababu mimi bajeti yangu iko hapa Coast, Mombasa. Singeenda Nyeri kuhesabiwa huko, kwa sababu hata nikienda Nyeri nitahesabiwa, watapewa ile pesa ningepewa nikiwa Mombasa, lakini sitafaidika. Kwa hivyo nimeshukuru kuhesabiwa pahali mimi ninakaa, na huduma yote ya Mombasa County nitakuwa napata hata nikiwa nimetoka Central.
unafahamu umuhimu wake alafu.
Umuhimu wa kuhesabu watu, umuhimu ni hiyo moja nimesema ya kwamba tukihesabiwa serikali itakuwa ikipanga mikakati yake ya kugawia, tuseme kama Mombasa County, kama kaunti nyingine, kulingana na mahitaji yale iko kwa watu wale wako huko. Tena kuhesabiwa ni kuzuri kwa sababu serikali itajua kama Mombasa ni watu wangapi hawajasoma, kama Mombasa ni watu wangapi hawajapata, hawana manyumba, kama Mombasa ni watu ngapi tutajengea nyumba zile wanasema, na ni watoto wangapi hawasomi kwa sababu hawawezi kupata njia ya kupelekwa skuli.
Haya, asante sana. Ni mmoja wa kazi akizungumza nasi pamoja pia wapo maafisa wa usalama ambao wako hapa wanaendeleza shughuli hii, na tutazidi kuandamana nao kuona ni kipi ambacho wameweza kutuandalia na hususan katika kaunti hii ya Mombasa. Shukran na kuregesha studio.